Unanishangaza sana Shani. Sikutegemea kama unaweza kufanya kitu kama hiki. Lakini sawa, kama umeamua nakupa hii ilizi na unakuwa mchawi tishio sana kuliko hata baba yangu.
Ngoja kwanza. Ina maana hujamwambia?
Nimemwambia mkuu. Mkuu, babako anakuita.
Nakuja.
Vipi? Mbona nishangaa sana? Hujawahi kuniona? Mwenzako yuko wapi?
Ametoka, ameenda kutafuta nguo.
Na wewe mbona uko hapa? Au ndio umeamua kuokoka ili upambane na mimi?
Mimi sijaokoka, ila sitaki nitumie nguvu kwenye kukusanya hizi nguo za ndani, ila nina plani yangu.
Nifuate.
Eh?
Nifuate.
Kipesile. Mbona sikuelewi? Kwa uwezo ulionao sidhani kama ungeweza kuzama kwenye maji mafupi kama haya. Yaani kwa nguvu ulizonazo sidhani kama ungeweza kuzama kwenye maji mafupi kama haya. Uko sawa sawa kweli?
Niko sawa.
Maana nimeuliza hivyo kwa sababu tangu asubuhi na kuangalia, yani ni mwepesi mwepesi, ueleweki, ni mwepesi mwepesi, huna nguvu, yani hujai vizuri. Sawa, kama uko sawa sawa.
Nakusikiliza. Nielezee hiyo plani yako uliokuwa unasema.
Mi plani yangu ni kwamba unajua nimekaa nikafanya upelelezi wangu, yani nikaskoti hapa mtaani. Baada ya matukio ambayo tulikuwa tukiyafanya kwa watu wawili watatu ya kuwanyang'anya nguo za ndani, wanawake wote sasa hivi wameacha kuvaa. Kwa hiyo lakini pia nikakaa nikawaza, nikaona hamna haja ya kutumia nguvu kuwanyang'anya hizo nguo za ndani na kuzichukua.
Endelea na kusikiliza.
Kutokana na tukio ambalo limetokea jana, nikagundua kwamba nina kipaji kikubwa cha kuigiza kama mchungaji.
Labda tu nikwambie kitu kimoja. Ipo nguvu ambayo inaweza kudhibiti uchawi wako, na hiyo si nyingine bali ni nguvu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, Alfa na Omega, mwanzo mwisho, hana mipaka. Anaweza kukudhibiti wewe. Mungu wangu hawezi kuniacha, Jehova hawezi kunitupa. Nitahakikisha napambana na wewe, maana kwake wachawi, vikaragosi, vinyamkela hawana nafasi. Maana yeye ndio Elishadai, Adonai na Elohim, Mungu aliye karibu na watu, Mungu aliye karibu na watu.
Sasa nikakaa nikafikiria, nikaona kwa nini nisitumie kipaji changu kupata hizo nguo za ndani? Kwa mfano, naweza nikatoka hapa nikaenda kwenye nyumba fulani, nikajifanya ni mtumishi wa Mungu. Watanikaribisha, nitaingia ndani. Nitakapoingia ndani nitataka niwaombee. Katika kuombea huwa naona huwa wanafumba macho. Watakapofumba macho, mimi nitatoka pale, nitaenda hadi chumbani kwao, nitachukua nguo za ndani na kuondoka nazo. Kwa hiyo ndio ilikuwa plani yangu, ndio maana leo nikaamka nimevaa walau nionekane kama mchungaji, lakini pia nina Biblia yangu hapa. Nikasema nifanye hiyo kazi yako.
Biblia? Mbona umeshika kitabu cha Qur'an?
Kama ni Qur'an, ngoja nifuate Biblia.
Eneo hili kuna mtu amezikwa. Eneo hili kuna kaburi. Na sidhani kama anastahili kuwa hapa. Kipesile, fukua hapa.
Sawa baba.
Kipesile, unaenda wapi?
Naenda kufuata chepe.
Unaenda kufuata chepe? Hivi umesahau utaratibu wote? Hapa inabidi ufukulie kwa kutumia ilizi. Kipesile, umeuza ilizi, tunu pekee ya ukoo wetu iliyobaki. Ah!
Unaenda wapi? Hebu nibebe huko.
Emtoka huko. Kwanza mwizi mkubwa. Kwanza hata sikuogopi sasa hivi.
Asalamu alaikum.
Dada, We ni Muislamu?
Ndiyo, kwani vipi?
Ah, baadaye.
Inshallah.
Kwani kuna nini?
Hata sijui tunafanyaje. Babangu akasirika sana, anataka hiyo ilizi.
Sasa itakuwaje? Na ikiwa tushaandikishana kiserikali kwamba ile nyumba ni ya kwako na hii ilizi ni ya kwangu.
Nipe hiyo ilizi. Kuna kitu inabidi nifanyie ili mtu yeyote asiweze kuchukua mikononi mwako kamwe, isipokuwa siku moja tu.
Siku moja ipi hiyo?
Hayupo. Aliondoka bwana. Si unajua yule naye bwana. Niambie. Ah, mimi mwenyewe nilikuwa nazisikia hizo. Ah, tokea nimehamia huku yani nasikia ndo habari iliyotambaa hiyo. Mimi mwenyewe hapa sijafanya. Kwa hivi hivi napigiwa hewa.
Karibu sana Shani.
Ongea haraka haraka maana kuna sehemu naenda. Nawahi, sina muda wa kupoteza.
Shani, unathubutuje kunijibu mimi hivyo? Kosa langu ni kukusogeza karibu yangu na kukufanya uwe karibu na mwanangu? Ah, sawa. Nahitaji ilizi yangu, urithi pekee wa ukoo wangu, kabla sijakasirika.
Ilizi yako usichokijua, ilizi kwa mikononi mwangu. Kwa kifupi, iko kwenye umiliki wangu kwa sasa.
Shani, mimi sitambui kuhusiana na mahusiano yenu hayo. Ninachokitambua ile ilizi ni ya kwangu na yule mtoto mimi ndo nilimpatia. Kwa hiyo basi nipatie ilizi yangu kabla sijakasirika.
Unahitaji ilizi? Haina shida. Shika.
Hata nikivaa gauni sivai.
Dada. Dada, samahani, tunaweza tukazungumza kidogo?
Nitakupigia. Ehe. Niambie.
Una muda naweza nikakutongoza tu haraka haraka.
Unitongoze? Fanya haraka haraka maana si unaona hali ya hewa mvua.
Kweli. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu kwa kuniwezesha kukutana na wewe. Lakini pili nishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu na
Aha.